Tukikumbuka miaka ya 1990, wakati ule tuliona uporaji wa rasilimali ikiwa ardhi, msitu, madini, maji, ilikuwa inaongezeka sana. Uporaji ambao mara nyingi ilikuwa inaletea na makampuni makubwa ya ndani pamoja na nje, sio nje tu, pamoja na ndani. Waporaji ni makampuni makubwa na nimekwisha kusema hivyo. Halafu wakati ule tulikuwa na deni kubwa ya serikali, sio Tanzania tu, ilikuwa karibu nchi zote bara ya Afrika. Alafu watu walikuwa naomba msamaha. Sasa Benki Dunia na IMF, International Monetary Fund, walikuwa natoa masharti kusamehe deni, na masharti yao walikuwa yanaitwaje urekebishaji wa uchumi, kwa Kiingereza Structural Adjustment Program, SAP. Sasa ukweli kwamba wakati ule walikuwa na nia moja Tanzania kuondoa kabisa msimamo wetu wa ujamaa, na tunajua nchi yetu tulipambana nao miaka 7 kukataa, mpaka nchi ilizidi kuwa maskini, hakuna bidhaa. Nadhani wengi tutakumbuka ambayo tulikuwa wakati ule. Sasa hii urekebishaji wa uchumi ilikuwa kama kuendeleza soko huria. Kuna kaka wetu marehemu Chachage ametufundisha kusema soko huria holela. Tunasema nini? Soko
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
huria holela, maana haina nafuu kwa wazalishaji wadogo wadogo, wakiwa wakulima, wakiwa wafugaji au wafanyabiashara wadogo. Na wale kwa wengi hawa ni nani? Wanawake. Na TGNP tuliendeleza sana swala la kushiriki pamoja katika uchambuzi wa budget kwa kutumia macho au mtazamo wa jinsia, na wenzangu wengine I think wataeleza zaidi. Na tulikuwa tunashirikiana na wanaharakati ngazi ya jamii hadi kitaifa kutumia hii mambo ya tazama kuchambua budget kwa mtazamo wa kijinsia. Pia sera ya vyama vingi imeanza wakati ule ule mapema 95. Na wakati ule ukiingia bungeni unaona mchanganyiko wa vyama vingi, sio tu chama tawala, ilikuwa mchanganyiko. Sasa ukweli kwamba demokrasia shirikishi ambayo TGNP tunadai pamoja na wanaharakati wenzetu ngazi zote, sio swala la vyama vingi tu, sababu unaweza kuwa na vyama vingi lakini bado wanatetea maslahi ya wenye nchi, makampuni makubwa na kadhalika. Swala la demokrasia shirikishi ni nafasi ya wananchi kushiriki moja kwa moja katika maamuzi kuhusu matumizi ya rasilimali ya nchi, na pia wananchi wote wananufaika pamoja sawa sawa katika matokeo yake ya rasilimali yetu. Alafu pia katika swala la demokrasia shirikishi kuna nafasi wote, ikiwa wazee, ikiwa vijana, ikiwa wanawake, ikiwa wanaume, kushirikiana katika maamuzi. Tuanze familia, ngazi ya halmashauri, mpaka mkoani, mpaka taifa, mpaka bara ya Afrika, mpaka mataifa wote. Hii ndio maana yetu ya kujua demokrasia shirikishi. Kuongeza tija kwa vipi na kwa nani? Sasa wengi wanaona wanavyoongea, hawaongei kwamba mkulima mdogo mdogo au mfugaji mdogo mdogo atajiendeleza, ataongeza tija, atapata uwezo Kwa kujiunganisha katika jumuiya na shirika lake, kuendeleza maisha endelevu yake kama mzalishaji, ila atapata ni hii, atapata nafasi kupata pembejeo, mtaji, atapata soko na kadhalika, ambayo hii ilikuwa msimamo wetu. Lakini mara nyingi wanachoongea ni kwamba huyu mkulima mdogo mdogo wanajua atashindwa kugharamia pembejeo, atashindwa kuongeza ardhi, sababu huwezi kutumia pembejeo kwa tija na kwa faida bila kuongeza eneo yako ya shamba. Sasa mwisho wake itabidi auze shamba yake leo, kesho anaamka anakuwa kibarua katika shamba la makampuni makubwa. Sijui navyoeleza inaeleweka. Hizi ni misimamo miwili tofauti kabisa kuhusu kilimo. Tusikubali kwamba kuendeleza kilimo ni kuongeza commercial farming, yani ya habari ya mwagiliaji na kadhalika kadhalika, kwa kutumia makampuni. Hapana, wakulima wadogo wadogo wanaweza kufanya, wafugaji wanaweza kufanya, kujiunganisha pamoja katika shirika ambao wao wanaongoza, sio serikali. Wao wenyewe ni viongozi, wao wenyewe ndio wenyewe ndio wanajiunganisha na kupata pembejeo na kutafuta soko. Asante sana.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.